Kiasi tunachomjua, niwatake na niwasihi sana viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe tuliopo hapa, kazi kubwa tulio nayo kwanza ni kumpa confidence kwa kumpigia kura zote, kisha akishabeba bango hili tuungane naye katika kutekeleza yale yaliyo mbele yetu ambayo walianza pamoja na marehemu JPM na sasa ametakiwa kuyaendeleza mpaka tuyafikishe mwisho. CCM oye! Baada ya kifo cha marehemu John Pombe Joseph Magufuli, kulitokea watu na maneno na maswali mengi tu, lakini kumbukeni maneno ya huyu mama, akasema John Pombe Magufuli na mimi Samia Suluhu ni wale wale. Kwa hiyo kama kuna watu mnaanza kujidanganya danganya huko, mnajidanganya wenyewe, na mimi naamini ndani ya chama hiki tuko imara. Mwisho, nataka niwahakikishieni viongozi wetu kwamba mkutano huu utatimiza wajibu wake vizuri. Na ndio maana hata tunapozungumza wanaona kama tunachelewesha mambo, wanataka wapige nini? Kura. Haya, niambieni mikono, tunataka wale watakaopiga kura ya ndio kwa mama, nyosha mikono juu. CCM oye! Naomba katika kuaga niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Asante sana, Mungu awabariki. Na mimi nasubiri kuona matokeo hayo, nitashangaa baada ya kazi yote hii na mimi kusimama babu mdogo hapa nisipate matokeo ninayoyategemea. Asilimia ngapi? Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Asante sana, asante sana,
Kweli kweli, CCM oye! Mapinduzi! Karibu ndugu mwenyekiti kuendelea.
asante sana. Baada ya yote haya, kwa utaratibu wetu huwa tunakuwa na wasimamizi wa uchaguzi. Kikao cha halmashauri kuu kinapendekeza kwenu majina matatu ya watakaosimamia uchaguzi huu katika ujumla wake. Wa kwanza ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Yustino Ndugai. Anaungwa mkono. Wanaoafiki waseme ndio, wasioafiki hakuna. Wa pili ni Zubeir Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Wanaoliafiki waseme ndio, wasioafiki hakuna.
Ndugu zangu, naomba mikono juu kwanza, mikono juu kidogo, mikono juu, mikono juu. CCM oye! Hayawi hayawi. Ndugu mwenyekiti wa kikao hiki, mzee wetu Philip Mangula, na Kwa ujumla viongozi wote ambao wako meza kuu, wajumbe wenzangu wa mkutano mkuu na wageni wote ambao mmealikwa kuja katika mkutano huu, naomba na mimi niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wajumbe, baada ya kusikiliza wasifu, tumesikiliza azimio, nimemsikia dada yangu mkali huyu mama, lakini tunaheshimiana kwa muda mrefu. Kazi kubwa imeshafanyika. Nimesimama kama mmoja wa watu wenye usongo na jambo hili kuunga mkono na kuwataka wajumbe wote tuunge mkono azimio hili kwa 100%. Mimi binafsi sina shaka na uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan hata kidogo. Nimebahatika kuwa katika uongozi, tunajua kazi yake nzuri, lakini kwa wale ambao mmekuwa mnamuona katika shughuli mbalimbali, wasifu umesaidia sana. Nimeangalia wasifu wake nikakuta kumbe ameingia chama hiki tarehe 10 mwezi wa 6 1987 mpaka leo ni miaka karibu 34 yuko ndani ya chama. Nikaangalia wakati gani ameanza kufanya kazi ili nijue uzoefu wake na uwezo wake, nikakuta ameingia kazini 1977, ni miaka 44 mpaka leo alipo. Lakini wale tuliokuwa serikalini na ninyi ambao mlikuwa mnaunga mkono shughuli za serikali, tumemuona alivyochakarika wakiwa pamoja na marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Sina shaka na sidhani kama kuna mtu mwenye mashaka juu ya uwezo wa huyu mama. Lakini kuna jambo kidogo limenivutia sana. John Pombe Magufuli kazaliwa tarehe 29 mwezi wa 10 1959. Mpaka nafariki alikuwa na umri wa miaka 61 na miezi kidogo. Mgombea wetu mama kazaliwa 27 Januari 1960.